Msanii Diamond Platnumz amekuwa akisifiwa sana kutokana na namna yake ambavyo amekuwa akipeperusha sana bendera ya Tanzania huko international. Tumemwona kwenye harakati zake nyingi za kujaribu kutafuta tobo la nje, na mara zote amekuwa haiachi nchi yake nyuma, si kwenye lugha, si kwenye mavazi na si hata kwenye muziki ambao yeye amekuwa akitamani sana kuiona Bongo Flava ikitambulika huko majuu, yani international. Sasa this time amefanya collab na msanii Ciara kutokea Marekani. Moja kitu ambacho kimevutia watu wengi sana, lakini sio hivyo tu, namna ambavyo hata Ciara yeye mwenyewe ameonyesha kuithamini ile kazi ambayo ameifanya na Diamond kwa pamoja kwa kuiongelea kwenye interview, lakini pia kuonekana na Diamond zaidi ya mara moja kwenye vitu viwili vitatu ambao ni sehemu ya kupromote huo wimbo. Sasa hii hapa nyingine najua itakufurahisha zaidi, ambayo Diamond Platnumz ameonekana akimfundisha Kiswahili Ciara. Wow, unaweza kuhisi kama AI hivi imefanya mpango, lakini ni wao wenyewe kiuhalisia ambao wameshare video hizo ambazo zinamuonesha Ciara akimuuliza baadhi ya maswali ambayo yalikuwa kwa lugha ya Kiingereza akitaka Diamond amwambie wamfundishe kwa lugha ya Kiswahili. Sasa moja ya swali hilo ni pale ambapo Ciara alimuuliza Diamond ya kwamba ukitaka kusema hi kwa Kiswahili unasemaje? Na Diamond akamwambia unasema mambo, yani mambo vipi, na ukitaka kujibu unajibu poa. Akaja kwenye upande wa vyakula pia akamfundisha na vitu vingine. Sasa mimi sio mzungumzaji sana, hebu shuhudia video ya kuvutia hapa inayomuonesha msanii Diamond Platnumz akimfundisha msanii Ciara wa Marekani Kiswahili, tena kwa namna nyepesi, na Ciara kuna namna hivi kama ameondoka nacho, yani kama yeye mwenyewe pia amekielewa.
All right, you guys, we got Diamond Platnumz in the house.
Simba, mimi hapa.
CC speaking Swahili.
Yes.
So how do I say hi in Swahili?
Mambo.
Mambo, mambo.
Yes. If someone tells you like mambo vipi, you say poa.
Po, mambo, mambo vipi.
Poa.
Hey!
So I told you about the food. Ubwabwa.
Ubwabwa.
Yes.
That's how you say rice.
Yes, rice.
Or wali.
Oh, yeah.
Ah! Okay, so we have our song called Low. How do I say low?
Chini.
Chini, chini, chini.
Yeah, chini. Yani hapa.
Ooh. Miniapa.
And
Hey!
okay, tuna nyimbo inakuja and I love the song. I love it.
Aww.
It's my favorite. I've been playing that song all the time. Nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza kila dakika. Hapo nimefanya kitu mbaya humo. That's Swahili.
Hey! I heard your verse and I was like, insane. Like, I literally ride to the song I played over and over and over and over. Yeah, verse.
You heard that? You heard that?
Asante Diamond.
Asante sisi.
Oh, it's okay. Time to jam out. Low. Me and my boy Diamond Platnumz. Holla.